Katika maisha tunayoishi ni kwamba tuna uwezo wa kujiwekea malengo, lakini hatuna uwezo wa kupanga nini kitokee, nini kisitokee. Hatuna uwezo wa kupanga nani awe mwaminifu, hatuna uwezo wa kupanga nani asiwe mwaminifu, hatuna uwezo wa kupanga nani apate, hatuna uwezo wa kupanga nani akose. Vile vile zipo nyakati ambazo unaweza kupitia nyakati ngumu kifedha, kiofisi, kimahusiano, kiafya na sehemu zote katika maisha yako ya kila siku. Nini unachotakiwa kukifanya ili ukabiliane na nyakati kama hizo, ili uepukane na tabia ya kukata tamaa? Hayo ndio mambo ambayo unaweza kujifunza ukiwa nami siku hii ya leo. Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Success Path Network, Each One Teach One. Jina langu naitwa Said Kasege, mwandishi na mwanasaikolojia. Leo nazungumza mambo gani ya kufanya kuepuka kukata tamaa. Kukata tamaa ni moja ya jambo ambalo limekuwa likiwakumba watu wengi sana katika maisha ya kila siku, hasa katika ulimwengu wa utandawazi, kiasi kwamba mtu anaona hakuna chochote cha maana anachokifanya, mipango yake inafeli, fedha imekuwa ngumu, afya yake inazorota, mahusiano yake yanavunjika, watu waliokuwa wakiwategemea wanaojiondoa, mipango yoyote, kila mipango anayoiseti ili aweze kufikia mafanikio anaona kila siku afadhali ya jana. Sasa kuna mambo ya msingi sana ya kuyazingatia. Tunasema kwamba kinachowatesa watu si matukio, bali ni tafsiri ambazo wanazoziweka juu ya matukio, na vile vile kinachotokea huwa kinatengeneza 10% tu ya furaha au huzuni, lakini 90% ya furaha au huzuni huwa inatokana na tabia zetu sisi wenyewe. Kwa unachotakiwa kulizingatia ni kwamba badala ya kuweka malengo ambayo ni makubwa, jenga tabia itakayokuwezesha wewe kufikia mafanikio. Watu wanakata tamaa kutokana na mabadiliko yanayojitokeza ndani ya mwili. Mabadiliko ambayo huwa yanajitokeza ndani ya mwili yanayowapelekea watu wengi sana kukata tamaa ni pamoja na tumbo kuvurugika, hasira, uchovu, halafu mwili kuishiwa nguvu, halafu kupoteza hamu ya kula, kuchanganyikiwa, kujuta, kujilaumu, halafu vile vile kuna kukosa hamu ya kujumuika na watu wengine, kupoteza hamasa ya kazi, vile vile kujikuta kila unayejaribu kujenga naye mahusiano anakutenga, kwa hiyo unajikuta wewe mwenyewe unaamua tu kujitenga, unajichukia. Halafu vile vile unakuwa na hofu juu ya afya yako, unakuwa na hofu juu ya vitu ambavyo hujui vitakavyokuja kutokea katika nyakati za baadaye. Hizo ni dalili za mtu ambaye anasumbuliwa na msongo wa mawazo. Sasa msongo wa mawazo watu wengi huwa unawatesa kiasi kwamba huwa hawajui nini cha kufanya, na watu wengi wanapokuwa wanasumbuliwa na msongo wa mawazo huwa wanataka kuyaondoa maumivu kwa nguvu, na kwa kawaida unapotaka kuyaondoa maumivu kwa nguvu au unapotaka kuyakwepa matukio yanayokusababishia maumivu, ndivyo unavyokwenda kuyatengeneza maumivu hayo kuwa yanazidi sana. Nini ufanye unapokuwa unapitia kipindi kigumu kifedha, kiafya, mahusiano, kazini, kila unalolipanga linakwenda tofauti? Mambo ya kufanya ni haya yafuatayo. Cha kwanza, tenganisha matatizo yako katika vipengele viwili: matatizo ambayo yapo ndani ya uwezo wako na matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wako. Kuna matatizo ambayo yapo nje ya uwezo wako. Kwa mfano, watu kusambaza umbea juu yako, hilo huwezi kuzuia. Watu kusema vibaya, hali ya hewa, mabadiliko ya tabia ya nchi, mabadiliko ya sheria za nchi. Halafu kingine, sheria za nchi zinapobadilika hauna uwezo wa kupanga nini kitokee. Kwa sababu matukio hayo yapo nje ya uwezo wako, hauna uwezo wa kuyabadilisha, bali unaweza kujibadilisha wewe. Alipata kusema Viktor Frankl kwamba when you are no longer able to change the situation, you are challenged to change yourself. Inapofikia hatua hauna uwezo wa kubadilisha kilichotokea, huo ni wakati wako wewe kubadilika wewe, sio wakati wa kubadilisha kile kilichokwisha kutokea. Kwa mfano, kuna mtu unampenda amekusaliti, hauna uwezo wa kumzuia mtu yeyote kukusaliti. Jambo la msingi ni kujifunza nini kilichopelekea wewe kusalitiwa. Ukishajua sababu ya wewe kutokewa na matukio kama hayo, utaepukana na tukio kama hilo kujitokeza katika nyakati za baadaye. Vile vile, labda unapitia kipindi kigumu kifedha, unajiuliza sababu ya wewe kupitia kipindi kigumu kifedha ni nini? Huenda kuna watu ambao hawana msaada kwako ambao ndio wanatumia sana pesa zako. Labda unapokea simu kila wakati, huyu bibi kameza shoka, huyu anasema huyu ana tatizo hili, huyu ana tatizo lile, lakini ukijaribu kuchunguza watu hao wote ambao huwa wanapiga simu hawana msaada kwako, lakini unaogopa watakasirika. Kwa sababu unaogopa watakasirika, inakulazimu wewe kuingia madeni, inakulazimu wewe kujiweka kwenye moto kwa ajili ya kuwapa watu wengine joto. Inawezekana unapitia kipindi kigumu kiafya. Sababu ya wewe kuingia katika matatizo ya kiafya ni kwamba huenda hauli vizuri, huenda haufanyi mazoezi, huenda unafanya shughuli ambazo ni hatarishi kwa afya yako. Kwa hiyo huo ni wakati wa kujifunza kwamba Sababu za wewe kuingia katika matatizo ya kiafya ni kwamba haukuwa makini katika namna unavyoishi. Haya, jambo la msingi sana la kuzingatia ni kwamba tunasema kwamba furaha huwa haidumu na huzuni vile vile huwa haidumu. Hivi sasa upo na tatizo. Kabla ya kuwa na tatizo ambalo upo nalo hivi sasa, ulikuwa na tatizo lingine ambalo bado haujalikamilisha. Hiyo ni kawaida. Matatizo yapo kwa kila mtu. Hakuna binadamu duniani ambaye anakuwa na furaha saa 24 duniani, hayupo. Na watu wengi sana hasa celebrity wanaweza kuwa wanakuambia kwamba yeye ana furaha muda wote, lakini si kweli. Hakuna binadamu ambaye anaweza kuwa mwenye furaha muda wote, hayupo duniani. Mabadiliko yanayotokea ndani ya mwili yanatokea kwa kila mtu. Furaha, huzuni, hasira, uchovu yanatokea kwa kila mtu, haijalishi kipato, haijalishi wingi wa matatizo ambayo utakayokuwa unapitia, lakini hiyo ni hali ambayo inajitokeza kwa kila mtu. Kwa hiyo kubali kwamba maisha hayawezi kuja vile unavyopanga. Na unapokuwa mgumu kukubali kuwa wewe hauna uwezo kupanga nini kitokee, ndipo ambapo maisha yanapozidi kuwa yenye changamoto. Na kingine cha kuzingatia ni kwamba obstacle in the path becomes the path. Never forget, within every obstacle is an opportunity to improve our condition. Matatizo, nyakati ngumu huwa zinatokea kwa sababu ya faida kwetu, si kwa sababu ya maumivu. Nyakati ngumu huwa zinatokea kwa ajili ya sisi tubadilishe tabia zetu. Kuna tabia ambazo upo nazo usipoziacha, maana yake matatizo yataendelea kujitokeza. Unawezekana huwa kuna kila wakati unapata matatizo ya kifedha, lakini usipochunguza tabia ambazo zinazokupelekea kuwa na matatizo ya kifedha, bado utaendelea kupata matatizo ya kifedha. Inawezekana watu unaowaamini sana wanakusaliti, ni kwamba kuna tabia ambazo upo nazo wewe haujichunguzi zinazokupelekea watu unaowaamini wanakuwa wenye kukusaliti. Kwa hiyo unapopata tatizo lolote lile, usitazame nje yako, tazama ndani yako. Wewe tabia zako ni zipi? Namna unavyolitazama jambo ndivyo huwa inaamua ni aina gani ya maamuzi unayokwenda wewe kuyafanya. Ukilitazama tatizo kama ukuta wa mafanikio, ni kweli unakuwa ni ukuta wa mafanikio. Ukilitazama tukio kama hamasa ya mafanikio, linakuwa hamasa ya mafanikio. Hakuna binadamu ambaye anaweza akaishi kwa furaha siku zote, hayupo duniani. Na kwa kulizingatia hilo ni kwamba matatizo lazima yatajitokeza, na ugumu unaojitokeza katika maisha ndio unaokufanya wewe unakuwa imara. Hakuna mtu anayejenga uzoefu bila kupitia vikwazo katika kazi zake. Uzoefu unapatikana kupitia maumivu, unapatikana kupitia vikwazo, ugumu, pale ambapo hakuna mtu anayetaka kushirikiana na wewe, pale ambapo hakuna anayetaka kukusikiliza. Huo ndio wakati ambao unajijua wewe ni nani. Alipata kusema Carl Jung, if you don't know yourself, the world will tell you. Kama haujijui wewe ni nani, dunia itakwambia. Na siku zote nyakati ngumu huwa zinakuja kutukumbusha kwamba sisi ni watu wa aina gani. Kwa mfano, watu wanakunyanyasa, inawezekana wewe umepewa kipaji cha kuwa mwanasaikolojia bora katika ulimwengu. Kwa hiyo hujui kwamba sababu ya watu kukunyanyasa ni kwamba unatakiwa kujifunza kuhusu tabia za watu. Inawezekana kwamba kila unayemwamini anakusaliti, kumbe unatakiwa wewe ujifunze kuhusu tabia za watu, ujue kwamba mtu mwaminifu anakuwa yupoje na mtu ambaye sio mwaminifu anakuwa yupoje. Inawezekana wewe unaumwa maumivu ya mgongo kila siku, maumivu ya kichwa kila siku, kumbe wewe unatakiwa ujifunze maumivu ya kichwa yanasababishwa na nini, maumivu ya mgongo yanasababishwa na nini. Kwa hiyo ukijifunza kupitia maumivu, hakuna maumivu tena. Ukiyakubali maumivu, hakuna maumivu. Kinachowafanya watu wengi sana kuteseka ni kwamba kuna ile kauli ya why me? Kwa nini mimi? Kwa nini kila siku mimi ndo nakumbana na nyakati ngumu? Na kwa sababu una kauli hiyo, hiyo tunaita ego, maumivu yanazidi. Na mtu pekee anayeteseka katika ulimwengu huu ni yule mtu mwenye tabia ya ubinafsi, mtu ambaye anaamini kwamba yeye hastahili kuumizwa. Kuna kauli inasema kwamba wewe ni nani ambaye haustahili kupitia matatizo? Wewe ni nani ambaye haustahili watu kukusema vibaya? Wewe ni nani special kiasi kwamba watu wasisambaze umbea juu yako? Wewe ni nani watu wasikuzushie uongo? Wewe ni nani watu wasikusaliti? Wewe ni nani watu wasikudhulumu? Wewe ni nani watu wasikuibie? Wewe ni nani usipitie kipindi kigumu kifedha? Wewe ni nani watu wasikulaumu? Utagundua kwamba wewe ni binadamu, una mapungufu, si kwamba wewe ni malaika. Huwa tuna desturi tunapokuwa na hasira tunaamini hatuna mapungufu, lakini ukweli ni kwamba just because you are offended doesn't mean you are right. Hata kama umeumizwa hisia zako, bado wewe haupo sahihi. Jaribu kuangalia ndani yako makosa yako yanakupelekea wewe kupitia nyakati ngumu. Haya niliyokwisha kuyasema unaweza kuyapata vile vile kwa kusoma vitabu vyangu. Nimekwisha kuandika vitabu takriban 7, unaweza kuvipata kwa kuwasiliana nami kwa namba za simu ambazo ni 0766 86 25 79. Facebook na Instagram natumia jina la Said Kasege. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Endelea kuwa nasi katika channel ya Success Path Network. Each one teach one.